Soma tena. Mlienda vizuri kwa rami, mkaingia rough road, mkakuta kumenyesha, mumekwama. Soma ili tuweze kwenda kwa haraka.
Narudia. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ndiyo hiyo, ndiyo, ndiyo,
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
ndiyo, ndiyo.
Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Sasa mmepata jibu. Mnyama alionekana akitoka wapi? Mnyama ana vichwa ngapi? Mnyama ana pembe ngapi? Mnyama miguu ni kama ya nani? Mnyama mwili ni kama wa nani? Mnyama mdomo ni kama wa nani? Swali, mnyama amekalia kiti cha nani? Kiti cha nani? Ana uwezo mwingi. Uwezo wenyewe ni wa nani? Uwezo ni wa nani? Sasa soma fungu la 8 na 9 ndio usikie vile dunia inamezwa baada ya kukalia kiti. Soma.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio. Na watu wote wakao juu ya nchi. Tunaposema nchi, hatusemi nchi Kenya, nchi Tanzania, ni dunia nzima. Na watu wote wakao duniani watamsujudu kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Watu wote. Hapa hakuna aliyesoma ama watu hawajakanyaga shule. Hakuna maskini ama tajiri. Hakuna mfalume ama mtumwa ama mtu huru. Watu wote. Biblia inasema, soma tena, na watu wote. Na watu wote.
Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu,
Watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu
kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo
kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Halafu fungu la 9, mtu akiwa na sikio, soma, soma.
Asikie. Inasema mtu akiwa na sikio na asikie.
Mtu akiwa na sikio na asikie. Maana Isaia ilisema mna macho lakini mna masikio lakini. Sasa sikieni, watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Swali ni hili, kwa nini tusome unabii na kwa nini tusome kitabu cha Ufunuo? Ili tuweze kumtambua huyu ni nani anafanya dunia yote imsujudu, dunia yote imsujudu, ambaye jina lake halijaandikwa mbinguni, ambaye jina lake halijaandikwa mbinguni watamsujudu. Huyu ni nani ambaye kweli shetani anampa kiti akalie? Maana yake ni rafiki wa shetani, kwa sababu apewe kiti na apewe uwezo mwingi mpaka awe rafiki wa shetani. Nani huyu? Nani huyu? Ndio sababu tunajifunza unabii. Na hili kabla hatujamaliza, nataka ni introduce mwingine hapo mbele kidogo. Soma fungu la 11 hapo hapo, maana fungu la 9 linasema mtu akiwa na sikio na asikie, maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kurudi kwake Yesu. Watu watakuwa na shughuli nyingi, watakuwa na kula na kunywa, na wote na hizo shughuli za kula na kunywa na kuoa na kuolewa, na mpaka hawatakumbuka na hawatajua. Unabii ukitimilizwa, dalili za kurudi kwake zikitimika, katika hizo heka heka mambo yanatendeka wenyewe bila kujua na kuchelewa. Soma sasa tena inasemaje?
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Ndio. Yohana alipokuwa akiangalia, ameona mnyama wa kwanza, akashangaa, yeye ana pembe 10, vichwa 7, na yeye amekalia kiti cha shetani. Halafu akaona mwingine tena ametoka, na huyu wa pili amesema. Sasa soma tena ili nikiwauliza wasiseme wakusikia. Soma.
Naanza 11 tena. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Soma. Ndio. Akanena kama joka. Huyu mwingine mfano wa mwana kondoo akanena kama joka. Swali, alikuwa na pembe ngapi? Alionekana akitoka wapi? Alionekana akitoka wapi?
Katika nchi.
Kwa nchi kavu. Naye akiwa na pembe mbili, ana vichwa ngapi? Ana vichwa vingapi? Nimewapata pa na wauliza, ana pembe ngapi? Mfano wa mwana, ana vichwa vingapi? Maana mwana kondoo huwa na vichwa vingapi? Na pembe yako na ngapi? Na ameonekana akitoka, lakini ubaya ananena kama nani? Ananena kama nani? Na yule amekalia kiti cha nani? Kwa hivyo wanyama wote wawili wana similarities. Maana huyu akinena kama shetani ni rafiki wa shetani, yule amekalia kiti cha shetani ni rafiki wa shetani. Wote wawili wametokea. Na sasa, maana hapa mbele kuna maneno machache yako hapa ambao ningependa niwapeleke tu kidogo kidogo tu ndio tumalize. Soma fungu la 12, fungu la 13, fungu la 14, fungu la 15. Mafungu hayo itasomwa tu hivi, nitawauliza maswali matatu manne, halafu ya kupata mpate, ya kuanguka muanguke, halafu tutakuja tena kuendelea hapo hapo. Ni kufyeka, tunafyeka shamba, kesho tutakuja kulima zaidi. Soma 12, 13, 14.
Naye autumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Mstari wa 14, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti, naye akaishi. Mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Soma 16,
Mstari wa 16, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
17.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Malizia. Malizia hapo.
Hapo ndipo penye hekima.
Ndio, hapo ndio penye hekima. Soma.
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Hiyo hata hatuwezi soma leo tukamaliza, ni mambo mengi, kwa sababu pale tumeona mnyama wa kwanza, hapa tuna mnyama wa pili. Ana pembe ngapi?
Ana pembe ngapi? Ana vichwa ngapi? Mfano wa mwana ameonekana akitoka nchi. Lakini sasa bila kwenda mbali, hapo ndani umesikia kuna sanamu ya mnyama. Tayari hapa tuna wanyama wawili, lakini sasa kuna sanamu ya mnyama. Halafu umesikia kuna chapa ya mnyama. Halafu unasikia kuna namba 666. Hiyo inaitwa mchanganyiko. Ikiingia kwako unachanganyikiwa. Maana kuna mnyama wa kwanza pembe 10, vichwa 7, na ameonekana akitoka majini. Ukisoma Ufunuo 17 fungu la 15, mnyama akitoka kwa maji, maji kwa unabii inasimamia wanadamu, ni kabila za lugha na kabila na lugha za watu na jamii. Kwa hivyo na mnyama, Danieli 7 fungu la 17 nayo inaonyesha mnyama inasimamia ufalme. Kwa hivyo ni ufalme unaotoka mahali kuna watu. Hiyo ni ya kwanza ambayo hatuna mashaka. Mnyama wa pili ametoka nchi kavu. Maana yake ni ufalme unaotoka mahali hakuna watu ambao umejiunga. Halafu unafanya ishara. Biblia inasema anafanya ishara. Sasa soma pole pole 12 na 13, 12 na 13, 14, bila hatutaenda mpaka huko mbele, maana hii tutakuja kuchimba kesho. Hapa ni kufyeka, tunafyeka. Soma 12, 13.
12 inasema, naye autumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza ambaye mbele yake narudia, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye
Fika, ndio fika hapo. Naye anafanya ishara mbele ya yule mnyama wa kwanza. Hii habari inasomwa ni ya mnyama gani?
mnyama wa pili.
Si wewe, maana wewe ndio umesoma, usiwaambie. Tunataka wale mnasikiza. Yaani hii habari tumesoma fungu la 12 ni ya mnyama wa pili. Sasa soma anzia 11 uende 12, tunamalizia 14. Ndio twende mpumzike, maana baada ya kusumbuliwa hiyo utaishika vizuri. Soma 11, 12.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo,
Ndio swali, huyo ni mnyama wa ngapi? Endelea.
akanena kama joka.
Ndio huyo ananena kama joka.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Huyu anatumia uwezo wote wa mnyama yule, na wa kwanza ana pembe ngapi? Endelea.
Haya, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Huyo ni mnyama wa ngapi? Mnyama wa ngapi? Anafanya dunia yote imsujudu yule mnyama. Halafu tulisoma fungu la 8 likasema na dunia yote kila mtu atamsujudu ambaye jina lake halijaandikwa mbinguni. Ili wamsujudu, ni nani anafanya wamsujudu? Ni mnyama wa ngapi?
Wa pili.
Yeye anafanya maajabu, anaweka pressure, anasukuma dunia yote isujudu mnyama wa kwanza. Endelea.
Mstari wa 13, mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndio. Huyo ni mnyama wa ngapi? Endelea. Soma 14 na 15 kwa haraka tuimalize.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndio. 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 Ndio.
15 Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Sasa nataka niulize swali, maswali ya kumalizia tunamaliza.
Nataka niulize, mnyama huyu ni wangapi? Huyu nimelenga mkono maana nilijua hamunioni, ndio nikauliza na nikajua unaweza jibu kitu chochote. Nauliza, mnyama huyu ni wangapi? Ana pembe ngapi? Ana vichwa ngapi? Miguu yake kama ya nani? Mwili wake kama wa nani? Kinywa chake kama cha nani? Ameonekana akitoka wapi? Amekalia kiti cha nani? Na watu wote wakao juu ya nchi watafanya nini? Kila ambaye jina lake halijaandikwa wapi? Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo mbinguni. Tumekubaliana sisi zote ni mnyama wa kwanza. Tumekubaliana. Mnyama wa pili ana pembe ngapi? Ani mfano wa nani? Alionekana akitoka wapi? Anaongea kama nani? Na yeye anafanya ishara hata kufanya moto utoke juu watu wakiona. Halafu anafanya watu wote wakao juu ya nchi wamsujudu mnyama wangapi? Kwa hivyo ni nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Tanzania, nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Mnyama wangapi? Uganda, nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Semeni haraka, hata nyinyi ni wengi. Nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Mnyama wangapi? Kenya, nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Mnyama wangapi? Somali, nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Mungu awabariki. Tunamalizia hapo, maana nyote mumeanguka kwa mpango wa kutosha, na nilijua na niliwaambia mtaanguka. Mumekuja vizuri mkaanguka pa. Soma fungu la 14. Soma fungu la 14 ndio tunasoma tumalize. Na hilo fungu linasomwa mara ya 4. Amesoma, amesoma, amesoma. Sasa soma. Unabii ni mgumu, hakuna dhambi umefanya, hamujateresa.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi.
Soma. Swali, nani huyu anawakozesha wakao juu ya nchi?
Mnyama wa pili.
Mnyama wangapi? Soma 14 umalize na 15.
Kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndio. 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 Akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Swali ni nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Nani anatengeneza sanamu ya mnyama? Nani anapromote watengeneze sanamu ya mnyama? Mnyama wangapi? Swali la mwisho, sanamu hii ni ya mnyama wa kwanza ama wa pili? Sanamu hii ni ya mnyama wa kwanza ama wa pili? Swali, na muelewe swali. Swali Tanzania, sanamu hii ambayo imeambiwa itengenezwe ni ya mnyama wa kwanza ama wa pili? Tanzania, nauliza Tanzania, muniambie sanamu hii ni ya mnyama wa kwanza ama wa pili? Uganda, hii sanamu ni ya mnyama wa kwanza ama wa pili? Nilijua kuanguka haiko mbali. Somali, sanamu yenyewe ni ya mnyama wa kwanza ama wa pili? Kenya, niambieni. Kenya, sanamu hii ni ya mnyama wa kwanza ama wa pili? Wa pili, wa kwanza, wa pili, wa kwanza kila mahali. Wale mnasema sanamu hii ni ya mnyama wa pili, inua mkono juu. Wale mnasema ni ya mnyama wa kwanza, na uwe na fax ya kusupport, inua mkono juu kwamba unaweza elezea. Wale hamujui kinachoendelea hapa Mwenge leo jioni, wapenzi wa Bwana, haleluya. Akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu Yule mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Nani anawaambia? Mnyama wangapi? Sanamu ni ya mnyama wangapi? Mnyama wa kwanza ana pembe ngapi? Swali, tukilete mtu hapa akae hapa aambiwe chora Njuguna saa hii, chora Njuguna, na wale wa kuchonga chonga sanamu kama Njuguna. Swali, atanichonga na mic? Swali, ameambiwa achore na achonge Njuguna saa hii, nimesimama hapa, amekaa hapa na wakuchora. Swali, atanichonga na mic? Somali, atanichonga nikiwa na mic? Sio Kiswahili mnakielewa? Uganda, atanichonga na mic? Uganda, atanichonga na mic? Tanzania, kweli anachonga Njuguna, atanichonga na mic? Tanzania, nawauliza tena, maana nyinyi hujibu vizuri kila wakati, msiingie kwa taabu. Nauliza, atanichonga na mic? Kenya, atanichonga na mic? Atanichonga na mic? Wale mnasema akija hapa hata nichonga na mic, mkono juu. Wale mnasema atanichonga nikiwa na mic, mkono juu. Wale mpaka saa hii hamuna habari sana. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Nimesimama hapa, niko na mic, niko na mewani, amekaa hapa, naambiwa chonga Njuguna, na ndio huyo na kumchora. Ni nini kitafanya asichore na mic? Ataweka Njuguna aliye na mewani, Njuguna amevaa suit. Kama ningekuwa na shati angetoa Njuguna wa shati. Sasa niko na mic, atachora Njuguna aliye na mic. Maana hii ni sanamu ya Njuguna. Kwa hivyo hii sanamu inayoundwa hapa na watu wakao juu ya nchi ni sanamu mfano wa mnyama wangapi? Mnyama wa kwanza ana pembe ngapi? Kwa hivyo hii sanamu itakapochongwa ni lazima itakuwa na pembe ngapi? Na imekalia kiti cha nani? Kesho ndio utakuja kuona mnyama huyu ni nani, na tujue huyu ni nani, na hapo ndio tutajua sanamu, maana inaundwa na watu wote wakao juu ya nchi, dunia nzima inaundwaje, ili uweze kujua tunaelekea wapi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Na ni watu wote wakao juu ya nchi wanahusika, dunia nzima wanahusika, ambao majina yao haijaandikwa wapi? Haijaandikwa wapi? Na hapo ndio unasikia mlango wa rehema utakuja kufungwa kwa dunia nzima wakati wamejiingiza kwa taabu, sanamu ya mnyama. Na itakapotengenezwa na mnyama huyu ndiye ana promote, yeye ataitia pumzi inene, na ikinena mtu awaye yote hutaweza kununua wala kuuza, na kila mmoja ambaye hataitii, Biblia imesema atafanya nini? Atauawa. Hapo ndio tutakuja kuendelea kesho jioni ya leo. Mungu wetu awabariki. Swali ni wangapi wangemwambia Baba wa mbinguni, Baba, kwa jina lako nipatie ufunuo, nielewe tumetoka wapi, tukienda wapi, ili niwe tayari, mlango wa rehema usije ukafungwa, maana amekuweka wazi. Sasa sikuulizi swali la kukuingiza kwa mashaka, nauliza wale ambao wanauliza Baba wapate ufunuo kamili. Simama kwa miguu yako, na ukisha simama usonge hapa mbele, tunaomba kwa pamoja. Wale wote mko huko mbali, wote muje mpaka hapa ili tuombe pamoja jioni ya leo. Tunaomba pamoja. Umwendo gani nyumbani? Mlinzi akanijibu. Tuimbe mnapoendelea kuja.
Walimu wetu wa nyimbo, tusianze tu, tuko na walimu ambao wanatuongoza na tunaimba bila kinanda. Njooni wote mpaka hapa mbele, tusonge karibu ili tubarikiwe, ili tupate baraka. Umwendo gani nyumbani?
Umwendo tatu. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mee mwendo, hata ushike ufalme kule mwanga ni juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu uzasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo ya isha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidi tunu tuishapo shinda. Sio mbali na nyumbani, fikarata munjiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tu takutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Wakati mchungaji Nanguka atakuja na kuja hapa kutuombea, nataka nikueleze mambo mawili. Sisi ni Wasabato katika kanisa la kweli. Duniani hutapata kanisa lingine la kweli isipokuwa Seventh Day Adventist. Mahali utafundishwa ujumbe wa afya wote, ukatae mwenyewe. Na inasema ujumbe wa afya umeshikana na ujumbe wa malaika watatu kama mkono wa kuume na mwili. Utapata wote hapa. Ni katika kanisa hili utapata mafundisho ya familia, watoto wetu, vijana, kaya na familia, kila mmoja ni ndani ya kanisa hili. Ni katika kanisa hili unafundishwa umuhimu wa elimu, elimu ya kweli kwa watoto wako. Na ni kanisa hili liko na shule za ajabu ambayo linaleta watu upright ambao wanafundishwa juu ya physical, mental and spiritual aspects. Kanisa hili Nikiwaambia ni kanisa hili, mimi nilikuwa Mkatoliki, nilizaliwa na wazazi wa Katoliki na nikaenda kanisani, nikahesabu rosari, niliishi kuomba huko, Maria Mtakatifu, Mama Mungu, tuombe sisi wakosefu, sasa na sako na kwetu. Amina. Nilikuwa na hesabu rosari nikiomba. Sikujua kuna kanisa la kweli kama hili. Na hata nilipotoka huko nikaenda Presbyterian, nikatoka huko nikaenda kanisa la Wakorino na nikafungwa kilemba. Kwa Wakorino ni dini ya Wakikuyu ambayo wanaitana Aaron, Joshua, Ezekiel, Musa. Huko ndio nilitoa jina la Joshua kwa Wakorino, na kilemba ilikuwa kwa kichwa. Ndio nikatoka nikaenda Full Gospel, mahali nilipatwa na Msabato, ambapo peke yake ni katika kanisa hili utapata unabii wa kweli. Ikiwa utakuwa ndani ya hili kanisa na upotee, ni kwa sababu ulikuwa upotee, si kwa sababu hakukuwa na ujumbe ndani ya kanisa hili. Ukizembea unapotea, ukizembea unapotea. Kuzembea nimejifunza hapa Tanzania. Lakini ukisimama kulingana na mpango wa Mungu, wewe ni candidate wa mbinguni. Haleluya. Na ndio unaona tangu tulipoingia ndani ya kanisa hili na mke wangu hatujakaa. Kwa hizi siku chache, ningali mgeni sana kwa kanisa hili. Kwa hizi siku chache nimekuwako ndani ya hili kanisa, hata kuingia sikulipenda kwa sababu ya watu wanaimba baridi, na tulikuwa kwa Full Gospel, mahali unaimba ukiruka una dance na kupiga makofi na kuruka. We were celebrating for Jesus, gita ikipigwa. Tulipofika hapa nikakuta watu wanaimba kama wako kwa matanga, na nikahuzunika ya kutosha. Lakini nikagundua hata kama iko huzuni kimatanga, ni kanisa la kweli. Baadaye nikagundua ni watu wanapenda kuimba kimatanga. Mungu hajakataza tuimbe tukiwa tumefurahi. Yaani wimbo kama huo tumeimba, lakini wimbe ukiwa na roho na akili. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwa muda huo mfupi nimekaa ndani ya kanisa hili, nimejifunza Biblia kidogo, na mpaka baadaye, maana ni muda mfupi, miaka michache tangu nimetoka Full Gospel nikaingia SDA, ninaendelea kujifunza, ningali mgeni na ninashangaa na mambo mapya ambao ninasoma kila siku, nashangaa na Mungu wa mbinguni. Ndio sasa niko na kama miaka 46 kwa kanisa hili, na katika utumishi kama miaka 42 nikiwa mchungaji, na nimeshangaa kwamba kila kitu ninasoma ni mpya, ni mpya milele. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tukaambiana na mke wangu, vitabu ambazo tunaandika, DVDs ambazo tumetoa za kusaidia watu wapate ujumbe, tukishatoa, watu wakishanunua, tunachukua ile pesa ambayo ni ya mwenye studio tunamlipa, tunachukua pesa ya press ya vitabu tunamlipa, faida inayopatikana inaenda kusaidia kujenga kanisa. Na lile kanisa tunajenga sasa ni la nne, permanent building ni la nne, ambayo baada ya kile chote tumeuza Temeke, Manzese, Mwenge na kule tulikuwa Kisii, whatever we get inaenda kusaidia kanisa za Mungu kule tunajenga kazi ya Mungu na kusomesha watoto wasiojiweza. Yule mtoto tunasomesha sasa ni watano. Wengine tumesomesha, wengine wameenda university na wengine wamemaliza. Mwingine anasomea uchungaji. Yule tuko naye sasa anaelekea kumaliza secondary school, halafu tuchukue mwingine. Maana Baba ametubariki, tunafanya kazi katika kanisa la Wasabato. Kile tunalipwa mimi na mke wangu kinatutosha. Mungu alitubariki, watoto wetu walisoma, wanajiweza. So whatever we get, tunasema na sisi tubariki wengine. Kwamba hata ukichukua kitabu ama DVD sio biashara iko hapo. Ndio tulisema hata irudishwe chini mpaka 3,500 upate ujumbe. Kile kidogo iende studio, ingine iende ikasaidie kazi ya Mungu. Na hiyo tangu tulipoanza hivyo tumeona miujiza ya milele. Kila kanisa tukichukua tunalifanyia kazi miaka miwili, next year tunaanza kanisa lingine, na hiyo tunasaidiana na watoto wetu wakiwa ng'ambo.
Na ndio ningependa nikuambie, unapochukua DVD ama kitabu ukisoma usiweke, na hata DVD ukiwatch usiweke, na wewe bariki mwingine, peana kwa mwingine ajue ujumbe huo kabla Yesu hajarudi, atayarishwe awe tayari kwa ajili ya kurudi kwa Bwana. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Mungu wetu atubariki. Pastor, utuombee, maana mafundisho hayo yote utayapata pale kwa DVD zetu za unabii, ambayo inasema ni kweli Yesu anarudi. Baadaye utakuja kuona zingine za mitego ya shetani.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tazama kusanyiko la wana na binti zako. Tunakuja mbele ya uso wako. Wewe ndiye Mungu wetu. Tazama, tumeteswa kwa muda mrefu na muovu shetani, lakini tunakushukuru kupitia mtumishi wako Mchungaji Njuguna. Amefundisha kitabu cha Mwanzo na sasa kitabu cha Ufunuo. Tunakuomba Mfalme wa Amani, tupatie hekima na busara kuweza kuelewa neno lako. Lakini ukweli usiopingika, tumetanga mbali na upendo wako. Tunaomba msamaha wa dhambi, maovu na makosa. Tazama kusanyiko hili, kila mmoja aliyepo hapa ana ugonjwa wa kiroho na ugonjwa wa kimwili. Yesu, tunakuomba upate kutuponya magonjwa yetu. Tazama, yuko mama amesimama mbele yetu, amekaa mbele yetu, amekaa katika kiti wakati wengine tumesimama. Hii inaonyesha namna ambavyo shetani ameupiga mwili huu. Leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mama huyu apone milele. Lakini wako wengine wamesimama, nao pia wana magonjwa na kuomba. Wanapoondoka katika mkutano huu, wao wamepona milele zote. Tazama mtumishi wako ametoa vitabu na DVD. Amejaribu kueleza namna ambavyo zinafanya kazi kusaidia kazi ya injili kusonga mbele, na kuomba kila mtu atakayegusa mfuko wake na kununua kitabu au DVD akabarikiwe mara zaidi. Lakini wale wanaokwenda kutazama, Mfalme wa Amani, waende wakabarikiwe na wengi waokolewe kutokana na kazi za watumishi wako. Mungu, asante. Sasa muda umefika, watu wako tunahitaji kuondoka. Fungua mageti ya muovu shetani kule barabarani. Wanaotembea kwa miguu waende salama. Wanaotumia vyombo vya moto wafike salama majumbani mwao. Kesho uturejeshe hapa tukiwa wazima. Bariki watumishi wako wachungaji, bariki watumishi wako wazee wa kanisa hili na wa viongozi wengine wanapokaa na kupanga mikakati mbalimbali, ikafanikiwe sawasawa na mapenzi yako. Baba, asante kwa sababu umesikia, nasi tunaamini tumepokea. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Bwana na wabariki.
Mungu wetu awabariki tunaposikia matangazo.